Naam, hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka nchini Marekani. Kiongozi wa Ugiriki ameamua kuharakisha mageuzi kufuatia ushindi wake wa Jumapili. Matokeo ambayo yako karibu kukamilika yanaonyesha chama cha New Democracy kimeshinda zaidi ya asilimia 40.5 ya kura na kumwacha mbali mpinzani wake mkuu wa chama cha mrengo wa kushoto cha Syriza ambacho kilikuwa kinapambana kufikia asilimia 18, asilimia 2 chini ya uchaguzi uliopita mwezi Mei. Kiongozi wa chama cha Conservative cha New Democrat nchini Ugiriki, Kyriakos, ameapa kuharakisha mageuzi kufuatia ushindi wake wa kishindo katika uchaguzi wa pili wa nchi hiyo katika muda wa wiki 5 ambao ulipatia wengi wa viti bungeni ili kuunda serikali kwa muhula wa pili wa miaka 4. Wafuasi wa chama cha Jubilant walikusanyika nje ya makao makuu ya chama mjini Athens wakishangilia, wakipiga makofi, kuwasha fataki na kupeperusha bendera za chama zenye rangi ya bluu na nyeupe. Matokeo ambayo yako karibu kukamilika yanaonyesha chama chake kushinda zaidi ya asilimia 40.5 ya kura na kumwacha mbali mpinzani wake mkuu chama cha mrengo wa kushoto wa Syriza ambacho kilikuwa kinapambana kufikia asilimia 18, asilimia 2 chini ya uchaguzi uliopita mwezi Mei. Kwa matokeo ya uchaguzi wa leo, Ugiriki inafungua ukurasa mpya wa kihistoria katika mkondo wake, Kyriakos alisema katika taarifa ya televisheni. Wapiga kura walisema walitupa mamlaka makubwa ya kusonga mbele kwa kasi katika mwendo wa mabadiliko makubwa ambayo nchi yetu ilihitaji. Kwa njia kubwa na ya kukoma, wamefunga kabisa mzunguko wa uongo na sumu iliyorudisha nyuma nchi na kuigawanya jamii. Naam, na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.